Kwanza ninapenda nimshukuru Mungu. Mwaka huu ambao tunaumaliza, tulipomaliza ibada ya tarehe 31 majira ya saa 6 usiku, sikulala. Nimaliza ibada hapa, tumekula na nilikuwa chef siku hiyo, nikagawa ushirika mtakatifu, nikaanza. Nimetembea matatu, nimeshafika kijijini. Kabla sijaingia mpakani mwa kijiji ambacho nilimzika mamangu, nilivuka tuta, gari ikanesa ikagonga kwenye mawe, ikatoboa gearbox. Nikatembea nayo usiku, kulikuwa na giza na kule vijijini hamna umeme barabarani. Nikalala kwenye gari, asubuhi nikapata mafundi wa kuziba ziba angalau niweze kugeuza na hiyo gari ili niilete Kahama ili iende Dar es Salaam itengenezwe. Lakini namshukuru Mungu, pamoja na kuanza mwaka na misukosuko, kuanza mwaka na gharama nyingi, bado Mungu aliniwezesha kuyafanya mambo mengine ambayo nilikuwa sijawahi kuyafanya. Kuna vitu vilikuwa vimekwama kwa muda mrefu, lakini nashangaa pamoja na kuanza vibaya mwaka kwa hasara, bado Mungu alinipa ruzuku ya kuyafanya mambo mengine ambayo nilikuwa sijayafanya miaka mingi iliyopita. Nimesafiri safari nyingi, hakuna nafikiri mikoa ambayo sikukanyaga, labda Iringa, Mbeya, Mtwara na kadhalika, lakini mikoa yote hii iliyobakia karibu nilitembea. Kigoma kote nilifika. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameniwezesha kufanya kazi hii bila kuchoka. Situmii dereva, ila nina dereva mmoja tu ambaye haonekani. Kwa hivyo nimeweza kutengeneza miujiza. Toka nimezaliwa nilikuwa sijawahi kufungua biashara ya kiwanda. Nimefungua kiwanda cha viatu. Na huwezi kuniuliza mtaji ulipata wapi, mimi najua nilikoupata. Ni miujiza tu ambayo Mungu alinifanyia ili niweze kufika hapo. Nimekuwa na nidhamu ya matumizi ya pesa mpaka tumeweza kufanya vitu vingi, ujenzi na kadhalika, kwa sababu ya nidhamu ya fedha au ya matumizi ya fedha. Ukiona mtu amefikia hapa, ujue kuna kitu ambacho amejinyima na kuna vitu ambavyo amejizuia kuvifanya ambavyo angevifanya. Nimesapoti watu wengi ambao walikuwa wanahitaji sapoti yangu. Nilikuwa naangalia redio ambazo nilisimamia zikawepo leo. Kuna redio iko Karagwe, kuna redio iko Moshi, kuna redio iko Tanga. Zote hizo mkono wangu umehusika kufanya. Sasa nilikuwa naangalia, acha makanisa ambayo mengi ambayo yamefunguliwa kupitia mikononi mwangu, ni kwa sababu mimi ninapenda kuwainua watu ambao wanaanza ili niweze kuwaboost. Hata kama sitoi pesa, lakini ninaweza kutoa mawazo, mchango wa mawazo na hata kuandika kitu ambacho kinaweza kumsaidia mtu ili aweze kufika kule. Wale ambao wanaweza kunitumia vizuri wanaweza kafanikiwa kuliko mtu ambaye anasubiri umwambie au uanze kumshawishi. Ni bora mtu akushirikishe kile anachotaka kufanya ili uongeze kwenye kile ambacho alichonacho. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mwaka huu ambao tunaumaliza ulikuwa ni mwaka wa kula mema ya nchi. Katika mwaka ambao nimekutana na ajali kama mara tatu ni mwaka huu. Lakini sikulazwa hospitali. Nilivunjika mguu, sikulazwa hospitali. Na watu wote hapa hamkujua. Nilikuwa nimevunjika huu mguu wa kushoto. Mfupa ulikatika shambani. Niliendesha gari, nilijikanda mwenyewe pale ofisini.
Na niliendesha gari pia, pamoja na mguu ulikuwa umevunjika. Umepona kabisa bila kulazwa hospitali, bila kunywa dawa, bila kufungwa POP. Nilipata ajali wakati nilipokuwa hapo, niliteleza kwenye ngazi nikaumia. Kipindi kile niliondoka nikaenda Dar es Salaam, nilikuwa sijawaambia. Nilipoumia niliumia sana, nilikuwa nimevimba uso. Haleluya. Nilisema kipindi kile nilisafiri kuanzia saa 10:30, nilifika nyumbani usiku mzima, nikafika Singida saa 3 na nikaanza safari, nikafika saa 1:30 nyumbani. Waliponiona nilikuwa nimebadilika uso, kwa sababu nilipata majeraha makubwa nilipoanguka hivi. Sikuanguka kwa sababu nilikuwa naanguka kifafa, ni hali ya uchovu, pressure nilizokuwa nazo kipindi kile nasimamia kilimo. Ndio maana nikasema mwaka huu nipumzike ili mwili uweze kujijenga tena, nianze mambo mengine. Namshukuru Mungu, sikulazwa hospitali, sikwenda hospitali, nilipona mwenyewe. Unajua Mungu anataka tuwe na moyo mkuu na moyo wa ujasiri katika vita. Maisha yoyote ya mafanikio yana vita. Yana nini? Yana vita, yana mapambano. Kuna maumivu na unahitaji utulivu sana wa rohoni na utulivu wa akili ili uweze kufikia mafanikio yako. Watu wengi wanawahi kukata tamaa kwa sababu wanapoudhiwa kidogo wanashindwa kustahimili yale majaribu wanayoyapitia au vita wanayokutana nayo. Na wakati mwingine wanavunjika moyo na wanaacha masuala ya imani, wanapotelea huko huko. Kwa hiyo usipotelee huko huko, kaa utulie. Hata ukikutana na mambo magumu, Bwana anajua kao lako. Haleluya. Kwa hivyo mwaka huu Mungu amenibariki, nimeweza kufanya vitu vingi. Mwaka huu wa 22 kuna vitu ambavyo nilikuwa sijawahi kuvifanya kwenye maisha yangu, nimevifanya. Mmenielewa? Kwa hivyo nikaushuhuda kadogo, nina ushuhuda mkubwa tu. Ningeweza kutaja vitu nilivyovifanya, utashangaa, huwezi kuamini. Safari nilizosafiri huwezi kuamini. Mahubiri niliyoyahubiri hapa. Nilikosa siku moja ile niliyosafiri kwenda Dar, Jumapili moja, lakini Jumapili zote. Ziko Jumapili ngapi kwa mwaka? Ziko Ijumaa na Jumaa na Alhamisi ngapi kwa mwaka? Kwa hivyo ni lazima umshukuru Mungu. Ni lazima ufanyeje? Umshukuru Mungu. Kama ameweza kunipa afya pamoja na mambo mbalimbali tunayoyapitia, lakini bado tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Kwa majina ninaitwa Anna Zablon au Mama Devi wa Mwime. Ninamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu mwaka 2022. Ninamshukuru sana Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Ninawashukuru kanisa, tumetembea pamoja kama wanafunzi wa Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa umoja wenu na kwa upendo wenu. Ninawashukuru sana wanakamati, kamati ya kanisa CGRA. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema. Nimeona umoja wenu, nimeona upendo wenu. Tumeshikamana pamoja kama wanafunzi wa Yesu kuifanya kazi ya Mungu. Ninawashukuru wamama wote wa CGRA. Mungu awabariki sana wamama. Tumeshirikiana pamoja, tumetembea pamoja kama jeshi kubwa ndani ya kanisa. Mungu ametuwezesha, tumefanya vitu vingi vya kumtukuza Mungu, lakini pia tumefanya vitu vingi vya kumbariki Mungu.
Nimeona umoja wenu wa mama, nimeona upendo wenu. Mungu awabariki sana wamama. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu. Nimemuona Mungu ndani ya familia yangu. Mwaka huu sijapata changamoto yoyote ya kifamilia, iwe ni chakula, iwe ni mavazi. Kwa habari ya ndoa sijaona changamoto yoyote. Kwa habari ya afya ninamshukuru sana Mungu, ametulinda na kututunza. Mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wa baraka sana ndani ya familia yangu au katika ndoa yangu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Adonai Choir Praise. Ninasema Mungu awatendee mema, Mungu awabariki, mzidi kusonga mbele. Kanisa la Mungu, ninaomba umoja wenu, ninaomba upendo wenu uendelee, tuendelee kushikamana pamoja. Mwaka wa kutoboa, tukatoboe kila eneo, wamama wakatoboe, praise wakatoboe, kamati tukatoboe, kazi ya Mungu izidi kusonga mbele. Ninamshukuru Mungu, nilipitia changamoto, sikumbuki ilikuwa ni mwezi wa ngapi, nililala usingizi. Ilikuwa ni siku ya Jumanne, nikasema nijipumzishe kidogo, lakini nikapitiwa na usingizi mzito. Hata kuusimulia siwezi hata kusema wala sikusema chochote kwa ajili ya huo usingizi. Lakini Mungu alinitetea, Mungu alinipigania, Mungu alinifufua tena, na sasa niko na ng'ara. Huwa natafakari ule usingizi ulikuwa ni usingizi wa namna gani, na nilikuwa nafanya nini, na nilienda wapi. Lakini maadui kila wakati wanatamani ufe uzikwe. Hakuna adui anayetamani uendelee kuishi ili ustawi. Maadui walitamani nizikwe, maadui walitamani nife, lakini Mungu akanifufua na sasa niko hai. Na 2023 ninaenda kutoboa kwa viwango vingine. Ninawashukuru watu wote wa manispaa ya Kahama wanaoendelea kusikiliza 93.3 Divine Radio. Mungu awabariki sana wapenzi wa Divine Radio mahali popote mlipo, kwa sadaka zenu, kwa umoja wenu, lakini kwa upendo wenu. Hata kama hausali CGLA, lakini bado unasikiliza Divine Radio. Mungu akubariki. 2023 katoboe kama jinsi unabii ulivyotoka. Ninawashukuru wamama jeshi kubwa, tumetembea pamoja kwenye vipindi vya wamama mwaka mzima. Sio kazi rahisi wanawake watatu ama wanne kutembea pamoja wasitofautiane. Lakini sisi wamama jeshi kubwa tumejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tumetembea pamoja, tumenia mamoja, tumeenenda kwa umoja, tumeenenda kwa upendo. Wamama jeshi kubwa, Mungu awabariki sana. Mungu awatendee mema. 2023 mkatoboe zaidi na zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Lydia James, nimetoka zone ya Israel. Napenda kumshukuru Mungu kuanzia 2019 2021, maana 2020 sikupata fursa ya kuja kushuhudia, nilikuwa mjamzito. Namshukuru Mungu kuanzia kipindi hicho nilikuwa napitia katika changamoto kubwa kifamilia, kiuchumi, lakini bado nilikuwa naamini Mungu ndio muweza wa yote. Napenda kumshukuru Mungu sana sana sana, maana kipindi kile sikuweza kumweleza yoyote yule kwamba napitia kipindi kigumu kiuchumi, na watoto walikuwa wanasoma private na wako ni watatu, lakini bado na mume wangu tulimtegemea Mungu, nikiamini kwamba Mungu ndiye muweza, nikisema kwamba kama yeye alinipa watoto watakula, watakunywa na watasoma, Ndivyo ilivyotokea. Hata pale nilipokuwa najiuliza ndio nimeokoka. Kuna kipindi nilikuwa nimeokoka kweli nikaacha. Lakini kuanzia 2018 nikasema sasa hivi kweli nataka kumfuata Mungu, nijue Mungu yukoje. Lakini nilivyodhamiria ndio mambo yakageuka yakawa mabaya zaidi. Nikajiuliza sasa hivi nimeingia kwa miguu miwili, kwa nini haya yote? Lakini bado nilisema Mungu ndio muweza kila kitu. Nilikuwa naamini Mungu ndio anaweza kukimaliza. Kweli sijui nisemeje.
Kumwangalia hivi unajua amelala njaa huyu.
Ni kitu ambacho nilikuwa sijazoea kuanzia na familia yangu.
Umeona? Eh?
Nilikuwa
Hawajawahi kupita kwenye shida.
nimezoea kila siku na ka 10,000 kangu takafanyia mahesabu, lakini nikashangaa 2019 inaanza 20, mambo yakawa hata 5,000 hamna.
Eh? Magumu.
Tunatarajia kwamba kuna hela zilikuwa benki napo akazifungia. Nilienda hadi kwa mkuu wa wilaya nikamweleza, akasema Magufuli hiyo kapitisha kwamba hizo hela zitabaki mpaka kipindi fulani itakapo ndo mtapewa. Nikasema sasa tutaishije? Shuleni tutafanyeje? Ila nilisimama kama mama, ila tu nilikuwa na hofu kwa vile mdogo wangu alipata ajali akafa. Sasa nikaanza kufikiria, Mungu, sasa mwanaume alizoea kupata mshahara mkubwa, sasa hivi yuko nyumbani, itakuweje? Mungu, sitaki kuwa mjane. Maana ameshazoea kushika hela, alafu sasa hivi hata mia ashiki. Ni kitu kigumu sana. Nilikuwa naomba Mungu tu, sitaki kuwa mjane, bado niko mdogo.
Na mlishazoea sasa.
Lakini kingine nilichokuwa namtukuza Mungu, kwanza hata kama mume wangu yuko kazini, nilikuwa napenda kufanya vibiashara vidogo vidogo. Yuko kazini, lakini mara nyingi kwa usifanye biashara, lakini mimi nilikuwa nafanya kwa wizi. Nilikuwa natengeneza juisi nini, napeleka minadani, lakini alikuwa hajui. Kwa hiyo kile kitu kilinibeba sana, kwa sababu na majirani walikuwa wanajua Mawili anauza maziwa, ila nilikuwa nafanya kazi zote hizo kwa wizi, ila yeye alikuwa hataki
Sio kwa wizi, kwa ujanja. Usitumie wizi, kwa ujanja.
nifanye biashara.
Hayo ndio maujanja ya wakina mama.
Kwa hiyo kile kitu kilinisaidia sana, nikawa nauza, nafanya hiki, nafanya hivi, na mume wangu pia naye akakubali hiyo biashara wakati hana mshahara, lakini wakati alikuwa na mshahara alikuwa anakataa.
Anazuia sasa sana hela. Taki mke wake afanye mambo madogo madogo.
Lakini hicho kitu nilichokuwa nafanya ndio kilichoisaidia familia yangu ikasonga mbele.
Amina.
Amina. Kwa hiyo nilifanya hivyo kwa muda mrefu, takribani mwaka na kitu, lakini sikuwahi kumwambia yeyote, wala rafiki wala jirani, sikuwahi
Usiseme mambo yako.
kwamba sijui napitia hiki hiki, hapana. Nilikuwa nakuja kanisani, nahudhuria ibada, nafanya hiki, sikuwahi kabisa kumwambia yeyote yule.
Sasa mwambie ya nini? Unapambana hali yako.
Ni mimi tu na mume wangu, wala familia, watoto wale tunaoishi nao, maana naishi na wadogo zangu pamoja na ndugu wa mume wangu, hawakujua chochote.
Kabisa. Ukala kobisi moja kwa moja.
Kwa hiyo watoto sijui tunataka hiki, tunafanya hiki, tunawapa. Tunataka hiki shuleni, tunafanya hiki, tunawapa. Hatukusema chochote kwamba sasa hivi baba hana kazi au sasa hivi shemeji yako hana kazi, hapana. Wote tu sisi wawili tulikaa hivyo, nikamlilia kweli Mungu, nikasema ni nini, lakini baadaye nikaja kujua nilivyokaa, nikauliza hiki ni nini katikati, nikasema hivi ndo majaribu hao Mungu anayosemaga. Baadaye nikaongea nikasema Mungu ni majaribu kweli, ila nikawa kujua hapana, sio majaribu, bali tu ni roho za familia, kwa sababu wewe nyie, sisi wengi tunaamini kwamba Mungu anatoa majaribu. Kwa hiyo Ile fursa za zile roho zikawa zinaitumia, kwa sababu naamini nimeokoka, labda atapata majaribu haya na haya na haya. Kumbe hapana. Nilivyoomba nilikuwa nashangaa, mimi kitanda changu ni kizuri, nimetandika shuka zuri, nyumba ni nzuri, lakini katika ulimwengu wa roho, kwa nini nikiwa nimelala naota nimelalia shuka zimechanika, kagodoro kabaya, ila nikiamka naangalia mbona nyumba chumba changu kizuri, choo kipo ndani nini? Kwa nini katika ulimwengu wa roho kila nikilala naota nimelalia shuka zimechanika? Yaani nikawa kwa kweli sielewi. Ila siku moja nakumbuka nikasema, Mungu, nataka kujua ni nini hiki. Nilisimama kweli kwenye maombi, nikaomba maombi ya ulimwengu wa roho kwamba naomba Mungu nisaidie katika ulimwengu wa roho nione chochote kinachoendelea juu yangu. Nilivyosimama kwenye yale maombi, kweli Mungu alinisaidia. Usiku nikalala katika ulimwengu wa roho, niliingia kwenye maombi, nikaona kumbe familia yangu, naangalia watoto, yani familia yote imewekwa kama kijumba cha tembe hivi, ndo walipowekwa wote. Sasa nikauliza Mungu, hii ni familia yangu? Nikasema Mungu, naomba unionyeshe kweli hii ni familia yangu ndio iko katika sehemu hii. Nikaona sura zile nilizokuwa ninaziona ni za wadogo, mdogo wangu, watoto wa wifi yangu, wanangu, mume wangu. Nikaona hapana, sio wao, ni wazee wazee tu. Kweli niliomba moto ulao, nikaiteketeza ile madhabahu. Niliteketeza katika ulimwengu wa roho. Kesho yake asubuhi nilivyoamka niliomba tena. Ilifika mida ya saa 5 asubuhi, mume wangu alipigiwa simu na akaenda kazini, ambacho kitu nilishangaa sana. Ndio hapo nilipojua kwamba kuna vitu tunakuwa tunasema ni mipango ya Mungu, kumbe sio Mungu, bali tu ni sisi ambavyo tunasema nimeokoka, labda Mungu ananipa majaribu haya, kumbe shetani ndo anayetumia fursa ile, au zile roho za familia au ziwe za mizimu iwe za nini, ndo zinatumia ile fursa kukuaminisha kwamba kwa vile umeokoka unapata majaribu. Lakini nilijua na sasa hivi najua kwamba Mungu hapendi kumtaibisha mtu, wala Mungu hataki wewe ubaki na njaa, wala Mungu hataki wewe uumwe. Nashukuru sana Mungu kwa hicho. Pia mwaka huu nashukuru tarehe 30 mwezi wa 11 nilienda Mbeya. Mbeya mimi ndo nilipozaliwa, ila kwa bahati mbaya baba na mama yangu waliachana tukiwa sisi wadogo sana, mimi nikiwa na miaka kama 2. Nimekulia Dodoma, kila kitu nimekulia Dodoma, nimelelewa na baba ambaye alimuoa mamangu mpaka nikamaliza form 4. Nilipomaliza form 4 baba aliniambia niende, maana na baba kuna siku moja aliwahi kuja kututembelea Dodoma. Nikaamua kwenda. Lakini nilivyoenda, jinsi nilivyoikuta, maana baba alikuwa ameoa mke mwingine, ni mazingira tofauti sana. Yaani ni mazingira ambayo ni ya uhuru wa kupitiliza. Yale mazingira sikuyapenda mimi. Yaani mtoto unaishi utakavyo, unafanya utakavyo, sikupenda yale mazingira. Nilitafuta nafasi mimi mwenyewe, nikatafuta sehemu nikaajiriwa. Kwa vile nilikuwa nimemaliza form 4, nilitafuta chuo nikaenda kujiandikisha cha kusomea nursing. Nikaenda kusoma. Baada ya kwenda kusoma, mambo yalibadilika sana. Baba alinikatalia sijui ada nini, akasema mimi kwa sasa hivi sikusomeshi. Lakini nashukuru Mungu, nilienda kwa mkurugenzi wa kile chuo nikamwelezea kwamba naomba nisome, nikimaliza ada itatafutwa, nitakuja kurejesha.
Yule mkurugenzi kweli nashukuru Mungu alinikubalia. Kwa hasira mimi sikutaka kumwaga mtu yoyote Mbeya. Nilikasirika sana, nikabeba nguo zangu nikawa nimeenda Dodoma. Lakini baada ya hapo hawakujua kwamba nimeelekea wapi. Walipiga simu Dodoma, nikamwambia mama usiwaambie kama nipo. Roho ilikuwa inaniuma sana. Nilikuwa nawaza baba hajanilea. Leo hii tena niko chuo, nimetafuta nafasi mwenyewe, kakataa kunisomesha. Kweli nilikuwa na hasira sana. Baada ya hapo niliondoka, ndo nikaondoka Dodoma. Lakini nashukuru Mungu, wakati nimepata mume wa kunioa, nikajiuliza huyu mume nampeleka wapi? Mbeya niliondoka Mbeya sikuaga yoyote, ndugu yoyote yule sikuaga. Lakini baadaye nikasema yule ni babangu. Nilimpa taarifa nikamwambia baba, nimpata mchumba nataka aje anilipie mahari. Baba akafurahi tu, akasema haya mwanangu nini, wakaanza taratibu zote, kila kitu kila kitu. Mahali wakayapokea, na mahali walivyopokea kweli walitaja kiasi kingi cha mahali, lakini walipokea. Lakini cha kushangaza mamangu alipewa 100,000 tu. Ikanisikitisha, lakini nilibaki kimya. Sikusema chochote, ila nilibaki na hasira sana na baba. Lakini namshukuru Mungu, baba kuna siku alifundisha kwamba samehe. Nilisamehe, na mwezi wa 12 tarehe 30 nilikanyaga kwa baba tena kwa mara ya kwanza. Yaani kwa mara ya kwanza bila kinyongo chochote kile. Baba alishangaa na ndugu pia walishangaa, alisema si tulijua hata ulipokuja kulipiwa mahali ulikuja kiivo. Nikasema ni kweli nilikuja kiivo, lakini kwa sasa hivi ndugu wote nimewasamehe. Baba nimekusamehe. Baba alishangaa sana na akafurahi sana. Naye akanieleza kweli kwa vitu nilivyovifanya sio vizuri, lakini nakushukuru umetambua kwamba mimi ni babako. Na mimi nikamwambia baba, we ni babangu, sina baba mwingine wa kimwili bali ni wewe siku zote. Ndio maana hata ukinipigia simu Lydia na shida hiki na hiki waga na kujali. Lakini baba akasema mimi mwenyewe moyo wangu ulikuwa unaniuma kwa yote niliyoyafanya, lakini bado ulikuwa unanijali. Kwa kweli sasa hivi namshukuru Mungu, yale maumivu ya moyo niliyokuwa nayo. Unajua kuna watu wengi tupo hapa kanisani, ndio tunaimba, tunasifu, tunafanya, lakini bado tumebeba uchungu katika mioyo yetu. Lakini nashukuru Mungu kwa mwaka huu umeisha, sina tena maumivu ya moyo
Amina.
yanayonisumbua, sijui nawaza fulani alifanya hiki na hiki, sina.
Hiyo imeisha hiyo. Una.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana.
Naishe milele.
Amen. Asante.
Amen.
Namshukuru mtu wa Mungu.
Amina. Na siku hizi umekuwa kasichana.
Nakushukuru. Namshukuru Mungu kwa ajili yako.
Kumbe shida zinazeesha. Shida zinazeesha eti. Haya mama.
Asante.